Imefika mahali pabaya. Nchi yetu imefika mahali pabaya. Kama kweli vyombo vya ulinzi na usalama vinasimamia mtu ambaye anavunja demokrasia, mtu ambaye anataka kuhatarisha amani ya nchi hii, analindwa na mitutu ili aweze kufanya hilo jambo. Kwa kweli nasikitisha sana. Mimi naomba Watanzania muelewe, wakazi wa Korogwe Vijijini muelewe kwamba nafasi yenu ya kuchagua kiongozi ambaye mnamtaka imepokwa. Imepokwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kumpitisha mgombea wao bila kupingwa. Ni kwamba walikuwa wameshaona kwamba mgombea wao hakubaliki, hawezi kuwatumikia wananchi wa Korogwe Vijijini, hana huo uwezo. Kwa hiyo wamefanya kama kumbeba. Tunasikitika na tuambie tu kwamba wananchi wa Korogwe Vijijini ndio wenye maamuzi ya mwisho, kwa sababu hawakupata nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka, wameletewa kwa kulazimisha kabisa. Ni wao wadai haki yao, wao wadai haki yao kwamba tunataka haki yetu, tunataka nafasi kama katiba inavyoruhusu kwamba tuingie kwenye uchaguzi, tupige kura. Hawa watu wa vyama vya siasa washindane kwenye maboksi na kwenye kampeni, lakini sio kuletewa tu mtu namna hii kwenye sahani kwamba kaa hapa wewe ndiwe. Inasikitisha sana, inasikitisha sana, na kiukweli mimi sijakata tamaa. Sijakata tamaa, niko pamoja na wananchi wa Korogwe Vijijini. Tutaendelea kupigania haki yetu, tutakwenda mahakamani, tutaongea na vyombo vya ulinzi na usalama wa nje, nchi jirani, tutaongea na vyombo vya kimataifa wajue huu ukweli kuhusu jimbo la Korogwe Vijijini. Asanteni sana.